Mgonjwa, unajisikiaje kwa sasa hivi?
Chefu nyenge. Hiki nacho sijui kimetoka wapi mura. Sasa nijisikie kwa masikio yapi? Si unaona kabisa masikio yote yamefungwa fungwa. Halafu unaniuliza nijisikie. Nijisikie kwa nipi sasa mura?
Nimewasha mtambo. Yaani hivi namaanisha hali yako kwa sasa, simaanishi kwamba ujisikie, kwamba utumie masikio yako kujisikia unavyoongea. Hapana, namaanisha hali yako.
Fyenyeke. Sasa wewe unaniuliza hali yangu. Kwani unanionaje mura? Sasa kwani wewe unaniona hapa kwani nikoje? Niko beach au niko wapi? Niko disco. Si unaona nimefungwa fungwa hapa. Haro mura, kama huna cha kufanya geuza nenda bwana. Unaniambia maswali ambayo hayaeleweki. Wewe unaona niko hivi unaniuliza hali yangu mura.
Sasa mgonjwa, mbona kuwa mkorofi na unaumwa? Sasa si utulie uongee tu taratibu, unatumia nguvu kuongea, utaumia bure.
Ntie murenge fyeke. Sasa kwani wewe unanionaje mura? Unaniona kama nare nare, si ndio? Mimi ni chifu wa kituo mura. Yaani hapa nipo nimetulia hapa, ni so kama nipo kizembe mura. Mimi ni mkakamavu. Ndio maana ni lazima nizungumuze, lazima niongee mura.
Sasa chifu wa kituo unashanyentwa na mwanamke, alafu hapo unajifanya sijui nale nale. Nilivyomuongelea pale mbele ya dokta ulikuwa unaogopa, sijui nasema oh, sasa hivi hapa unanivimbia kweli. Usitoe macho, endelea kukaza vile vile ulivyokuwa unanikazia. Wewe si ndio sijui mkuu wa kituo chifu? Ona ulipo sasa hivi hapo. Chifu wa kituo huko hivi kweli?
Sasa si huwa kuna bahati mbaya mura. Kwani wewe hujawahi kukutwa na shida? Unaniona mimi sio roboti mura. Kuna na muda mwingine anatokea matatizo, sawa?
Sasa ndio uache sasa kutupigia kelele, kutufokea fokea, maana sisi hapa ndo tunakutibu wewe. Mke wako kakushanyenta na yupo nje kule, na bila shaka anataka kuja kuingia humu. Kwa muda wowote tunaweza tukamruhusu akaingia humu, endapo kiendelea kutufokea fokea, kugeuza huyu hospitali sijui kituo chako huko, tutamuingiza mke wako aingie humu tukufungie naye.
Sasa huo ni uwaji mura. Mnataka mumleta tena yule Mwakinyo mwaja nitefye nyenge. Kanitefye nyenga hivi nimekuwa hivi. Mnataka mumlete tena ndani humu. Mura huo ni uroho mbaya sasa. Kama mnataka kuniua ni bora mniue wenyewe. Lakini sio mumlete huyu Mwakinyo humu ndani.
Wewe si mkuu wa kituo chifu? Sijui ndo nani nani sijui kwa unaniambia hapa. Sasa nataka nimlete huyo mke wako aingie humu ndani na nataka kukuona kwanza. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukamzuia. Kwa hiyo tutamwachia aje humu ndani akuone. Wewe si ni mwanaume sijui chifu unatufokea. Ngoja tumuite aje afu tuone sasa.
Tata mura. Mizimu ya nyumbani mje huku sasa. Nakuja kutefenyengwa huku.
Mzee nadhani umenielewa. Maana naona nikienda na wewe unavyotaka, tukiwa wapole unatuona kama vile vinyago vya makumbusho.
Si ni bora vile vinyago. Yaani ni kama masoko ya kule Kigoma kule. Mzee umesemaje? Kama nimekusikia vibaya au Umesikia vibaya wapi? Ni kielele tu cha masikio yako. Nilikuwa nakusikiliza tu ulopoke we. Sijasema kitu. Nakusubiri tu umalize kubwaja bwaja. Halafu mimi nimalize mchezo sasa kwa penati ya mwisho.
Kwa hiyo mzee unamaanisha nini sasa ukisema hivyo?
Namaanisha kitu gani? Sina cha kumaanisha hapo. Sawa? Wewe umemaliza kuongea ongea, kubwaja bwaja, kulopoka lopoka. Mara sijui utapigia simu polisi, utaambia sijui mzee mwenye gubu. Sasa mimi nakwambiaje? Huu mji unakuwa mimi nipo. Unanielewa? Mimi ni chuma cha Mjerumani. Yaani hatima ya huu mji nimeushikilia hivi. Na hata ulipokaa hapo na miwani yako hiyo, kwa sababu hata wanaochomelea mageti wanavaga miwani. Sawa, naweza nikakufyatua muda wowote hapa.
Sasa mzee, unaposema kwamba una hatima ya huu mji unamaanisha nini? Na unaposema kwamba unaweza ukanifyatua kwa muda wowote hapa una maana gani yani?
Ndo akili kumkichwa sasa. Mimi najua hujanielewa kwa sababu ya ufinyu wako mdogo wa akili. Sawa? Mimi ndo nimeshamaliza sasa.
Mzee, huna chochote cha kunitisha kwa sababu ninajua vizuri kucheza na sheria. Na wewe unaposema sijui unaweza ukanifyatua hapa, mzee, nimefika hapa hujui chochote. Hujui nini nilichofanya na nimepitia mangapi, sawa? Kwa wewe mzee, sio mtu wa kwanza kuja hapa kuleta malalamiko yako baada ya kubadilika kutia vitisho. Sawa mzee? Mimi nina uwezo wa kukupeleka kukuweka ndani na nina uwezo wa kukupoteza muda wowote mzee.
Hivi kijana, ushawahi kulogwa?
Usinitolee macho. Wewe si unajua kucheza hata sheria? Unajua unasema unaweza kanipoteza, na mimi nimekuuliza swali. Ushawahi kulogwa? Mzee, mimi hata kama ukinitishia uchawi, mzee mimi niko vizuri. Mpaka nimefika hapa, sijafika kizembe mzee wangu. Una uhakika na unachokisema au umeropoka ili mradi tu umeongea? Unaweza bato kijana?
Kwa sasa hivi Jumbe amejifanya kichwa dafu sasa hivi, amekuwa mgumu kuingilika. Yaani mimi namfunyukua funyukua anajifanya anaficha ficha, mara akifunguka baadaye anajishtukia, anajizima data na anaanza kushangaa tena. Sasa nitafanyaje kujua taarifa zao ili niweze kumpelekea yule mzee? Maana yule mzee atakuja kuniua. Maana sio kuniambia kuninyonyoa hizi nywele sijui na kucha, sijui atachomoa na vidole. Na yule mzee ashindi, maana sio kwa ile sura ngumu. Sauti yake tu ukisikia jamani. Hapana, kwa kweli yule mzee atakuja kuniua. Hapa inabidi nifanye kila namna. Jumbe lazima aropoke. Akishindikana Jumbe, tamtafuta hata yule nani Kayombe, yani tatafuta kila mbinu tu, lazima nitajua. Lakini hapa lazima niumize kichwa. Yaani iwe isiwe. Sijawahi kushindwaga mimi kwenye mambo ya umbea. Yaani haya ndo mahala pangu. Yaani kwenye umbea ndo mahala pangu na hakuna asiyejua. Kwa nitahakikisha napata kila kitu. Ujumbe sasa ajifanya kichwa dafu sasa hivi na likipala lake lile. Sasa anajifanya mgumu, anashindwa kuongea. Basi mimi nitaangalia namna yoyote ile mpaka nitapata taarifa. Ni hapa ngoja, yani nitaki
Wewe cha umbea.
toba roho yangu. Balagumu ndo lishanifika mie.
Unatoatoa macho nini sasa? Unijui au umeona mzimu hapa?
Hapana mzee, umekuja ghafla kweli kama mzimu, yani ndo maana nimeshangaa.
Hivi wewe cha umbea umekosa cha kunifananisha ukaona unifananishe na mzimu, si ndio? Kwa mimi niko hapa nafanana kama mzimu, si ndio?
Yani najaa kwenye mfumo tena. Hapana mzee, yani nilikuwa namaanisha ulivyokuja umenitisha. Yani kama vile nimeona mzimu. So wewe kama mzimu ulivyokuja ni kama, lakini wewe sio. Wewe mbona handsome tu mzee? Hajapenda. Basi mzee wewe sio handsome. Wewe ni mzee tu wa kawaida mwenye muonekano mzuri tu. Yaani una uzee ule so uzee wa kijana kijana. Yaani uzee sio mpauko mpauko, mzee wa kukolea kolea.
Yaani wewe cha unoko unanichukulia kama baba yako, si ndio? Haya mzee baba yako mwenye uzee sijua kukolea kolea baba yako, si unanielewa? Ni mara mia ungeishia tu kwenye neno handsome.
Makubwa. Kumbe mzee anapenda kusifiwa. Aya mzee, wewe ni handsome.
Hebu tuachane na huo utumbo. Haya, hem niambie, una taarifa yoyote kuhusiana na wale mabwege wale?
Wale mabwege, eti mabwege tena. Nani kina mwenyekiti na vijana wake wa nili nani ni yani.
Sasa mbona unajing'ata-ng'ata kama vile umebunda nyama ya wizi ya moto? Si useme, unajing'ata-ng'ata nini sasa? Si unyoshe ulimi wako uongee.
Amna mzee, yani mi nilikuwa namaanisha hivi, nani nilikutana na yule nani Jumbe tena maeneo haya haya, baadaye akaeleweki, lakini
Kwa unataka kuniambia hauna lolote ulilopata, si ndio? Yaani hapo unamunyamunya maneno tu, unaongea ongea tu, unalopoka lopoka tu, lakini kumbe hauna hata point yoyote ya msingi, si ndio?
Mi sija nani, sio hivyo mzee.